Maridadi kabisa, inapendeza. Usinitese, usinitese, maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi. Alafu Toto akatuimbia, basi hiyo imesaidia watu wengi sana. Inasalia dakika 10 kufika saa 3 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ndo Laban Shaban, tunaketi sebuleni, tulisema tunabonga mambo ambayo yatatupeleka mbele sana, na kama yatatuburudisha na tupa raha ya kufanya vitu vyetu, au sio? Ungana nami ninapomkaribisha Mel. Karibu sana Mel.
Asante.
Pia Olive yuko pembeni na gita yake. Oliver, sio?
Yeah.
Karibu sana.
Thank you.
Good to have you here.
Thank you.
Lakini nataka tufanye kitu muziki muziki, kwa sababu muziki ndio nyinyi, sio?
Ndio hiyo, acha niwaperformie one of my favorite songs zenye napenda kuperform.
Just yeah. Do it.
Mm. VULINDLELA emamqombothi unyana wam helele uyashata namhlanje. Vulindlela emamanyawuza suba nomona unyana wam uthathile bengingazi ngiyomana umakoti unyana wam ewujongile. This time mahati debe usezospeka uze emshandweni siyathathisha namhlanje. Bebe sithi unyana wam lisoka, bebe sithi angekhe ashata. Ah. VULINDLELA wemamqombothi unyana wam helele uyashata namhlanje. Vulindlela hela manyawuza suba nomona unyana wam uthathile bengingazi ngiyomana umakoti unyana wam ewujongile. This time mahati debe usezospeka uze emshandweni siyathathisha namhlanje.
Wa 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 wa. Imenichukua muda mrefu sijasikia kitu tamu kama hii. Bala, tunabisha. Hongera sana. That is so beautiful.
Asante. Thank you.
Wow, wow. So talented.
Thank you.
Oliver pia hatari.
Thank you. I appreciate.
Bila wewe pia haikai vizuri, au sio?
Yeah.
Asante sana.
Wa. Na ni ngoma moja tu sahi.
Yes.
Official one sahi. Na unakaa vile ulivyo, umeshakuwa star, unavyoimba star, unavyoongea wewe ni star.
I like
Unasikiaje?
nasikia poa, as in it's ni inspiration kwangu mimi mwenyewe.
Ah. Mhm.
So I'm loving this vibe. Nataka kuendelea mbele na hii muziki yangu kwa sababu napenda sana.
Wala umenifurahisha, yani nasikia tu hiyo interview tu inavyoanza. Maridadi. Ninavyoangalia mood Oliver na Mel ninavyoangalia mood najua hii ndio nyimbo ambayo itaenda sana. Hii yenu ambayo inakuja.
Asante. Amen.
Angalia hiyo talent, hiyo sauti na nini unavyoimba, unatupeleka Afrika Kusini, unatupeleka popote.
Amen.
Inakuwa ni maridadi sana. Hebu ongea mlivyoanza ama mnafanya vipi mambo na Oliver?
Kwanza kuna band, niko kwa band actually inaitwa Gigi Africa. Iko Maseno. It's based of 7 people.
Aha.
Instrumentalist na vocalist pia, madem wanne. So this holiday ndio nimeamua kufanya a single. This is my first single actually, and also a debut.
Okay.
Like nimekuwa new kwa hii industry, like going all kurecord, kufanya video pia hivyo. So ni inspiration kwangu, na pia G Africa pia wamesupport. So it's really, really a blessing to me. So huyu ni guitarist wa Gigi Africa, na kuna wengine pia, so kadhaa.
Na ndio na hii ndio time yenu ya kuonesha.
Yes. Na hii ndio time yangu.
Navyoona mnavyopiga, hiyo chemistry yenu, naona ni kama mnafanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana. Alafu nashangaa kama umefanya recording ya ngoma moja. So hii time yote ni nini mnafanya? Sababu na expect kama ninavyoona talent yako, kama umeamua kuwa recording artist, inakuwa unafanya una muziki mingi vile.
Ndio, kuna muziki mingi ni ile haiko recorded already. Because personally to me, nikiongea mimi kama msanii Mel, Mel as an artist, nilikuwa nataka ku experience how kufeel hiyo how it feels to be an artist, ku record song huko nje isikike na watu, because hii ilikuwa inspiration kwangu. Maumivu imekuwa inspiration kwangu, though haikuwa the song yenye nilikuwa na intend kuifanya, but Ihaji the producer ndiye alichoose actually out of all the songs that I had, but personally ndio alichoose juu nilimwimbia tatu. Kufika hii Maumivu ndio niliimba ya tatu, akaniambia, "I want that song, achia tu hapo, hiyo ndio ninataka."
Kweli. Ah, Ihaji made it.
Yes, Ihaji made it. So he made it.
Okay.
Yeah.
So ni fresh sana. Unajua kwa nini? Yaani nyimbo za kulia. Yaani huwa zinaenda. Unaona? Nyimbo za kulia, penzi, huwa ni nyimbo zinatembea sana. Alafu sasa kama mtu anapenda kuliwazwa sana, kuliwazwa na nafikiri ikakuwa fresh kabisa. Unaanza kucheza gita lini ama ni na kuingia katika hiyo band? Hebu talk about that.
So I started playing guitar like when I joined first year. Nilianza kulearn through seeing what other guys are doing.
Okay, kwanza uko year.
Nishamaliza.
Okay.
Yeah, from Maseno, we went to the same school. So I used to see guys play the guitar, watu wanacheza, nikasema, "Ah, this is interesting." Then I picked it, nikaanza kustrum a few things. It's been 4 years, but with the band, I've been playing for 1.5 years now.
Kumbe ningeendelea ningekuwa hatari hivi.
Yeah, passion, practice, and YouTube.
Yeah. And YouTube.
Yeah.
I also learned through YouTube, ilikuwa maridadi kabisa.
Yeah.
Ulisoma music?
I mean, nilifanya creative and performing arts, but during my first and second year, we would minor in music. Yeah. So we did some courses from music.
Oliver, Okay.
Yeah.
Unadhani Mel anavyosoma muziki itamjengea vipi career yake ya music?
Unajua, there's the artist part of being a musician, then there's the performing part. So Mel is one person who understands both. You know, she sings well in studio, but she sings better while performing live. And that is something that to become a versatile artist you need, really, because studio we will listen to you, but to connect with you, we would need live. So Mel and understand here because in those units you learn to become a performing artist, you learn to become a dancer, you just be versatile.
Beautiful. Good. Na unavyosema hivyo ni Maseno University, right?
Yeah, yeah.
Na something special about Maseno. Pia mtoto ambaye anatesa sasa hivi Kenya, Nadia Mukami, sio?
Nadia. Yeah,
Yeah.
Kutokea huko.
yeah.
Shout out to her kwenye ako.
Inakufanya unahisi vipi? Alafu pia wewe unavyoonekana mbio unakuja nayo.
Hii ni motivation kwangu actually pia, like kameni, unajua ile kuchanua mtu about the music industry, kuniambia like amenieleza do this, do that, fanya hivi, like amechangia pia.
Ehe.
Yeah, sana.
Huwa mnasema naye sana.
Yeah, tunasema naye sana sana na kisha tu niseme yeye ni blessing pia. Yeah.
Unajua wasanii ambao wametamba wamekuwa wameonekana sana kule. Wanasema ukitamba unavimba.
Inua mwingine.
Eh?
Unavimba.
Na kama unasema wengine unawaangalia, nilikuwa namsikia anaitwaje Rayvanny akiongea kuhusu kwa nini watu wakiwa maarufu sana alafu wanaanza kudharau wale wengine. Hawafikiwi kwa urahisi.
Ni kweli.
Wewe umejaribu mbali na Nadia, namshukuru sana, hongera kwa sababu amekusupport, umemtambua, sio?
Yes.
Sana.
Wewe pia umejaribu kuwafikia wasanii wengine maarufu ikawa ni balaa bin Belua.
Ah, siwezi sema nimewafikia juu bado sija ni Nadia tu wa kwanza.
Wewe pekee.
Eh,
Lakini unajiamini sana.
sana sana lazima mtu ajiamini ama lazima nijiamini ndio nitaweza kuelewa muziki yangu vile nafanya na pia nijue my target audience hivyo.
Okay. Hebu Mel, tuchoree picha ya sehemu ambazo huwa unakwenda kufanya performances na experience huwa inakuwa vipi na the engagements.
Okay, mostly niko based Kisumu. That is Maseno University sasa. Tunapatanga gigs seme kuna unaweza pata maybe tumetoka kwa gig, maybe tumeambiwa kujeni mperform, kuna wedding ama kuna corporate event, kuna nini hivyo. Tukifika kwa hiyo event, tukisha perform, mtu akiona kazi ni poa sana, iko outstanding, that's where you gain more people wenye wanataka, "Give me your number, give me your number, nataka ni perform, nataka kuperform kwa show fulani." So hivyo ndo zinafuatana tu, zinafuatana, zinafuatana pia, ndio unapata pia nimepata more gigs.
Alafu pia unacheza trumpet ama unapuliza?
Yes. Eh,
Pia unafanya kwenye hiyo hiyo bendi?
yes. Yeah.
Aha.
Kwa mostly Maseno University Band pia nyingine I take part there pia.
Oh, okay.
Yeah, Maseno University Band pia.
Na Oliver alikuwa anaongea kuhusu versatility. Akasema kama unasoma hivi, unadu hivi na kuonesha unaweza kufanya vitu vingi sana.
Sana.
And nimegundua pia we, mambo ya uigizaji na ameongea performing arts na nini.
Yeah, actually, aside from singing, I am a dancer.
Ala, mashallah.
Niseme I am a dancer. Before, what mostly primary and high school watu walikuwa wamenijua sana na kudance. Okay, pia kuimba ilikuwa, but si sana kama dancing. But nikaiacha kidogo vile niliingia kufanya sasa music, like muziki full time, nikasema this is my specific area, acha ni specify on it because itanijenga sana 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 through comments za watu and encouragement hivyo. Nikaona let me just be on that specific area, muziki, nifanye muziki. But besides that, I'm a dancer. Yes.
Dancer.
Yes, I am a dancer and pia choreograph kidogo.
So na hiyo si highlight kubwa ya wewe kukaa hapa. Yaani najua kitu ambacho kimekuleta hapa hasa kwenye runinga. Najua ni maumivu tu ya maisha yako.
Maumivu kweli.
Wanaume wamekufanyia mambo sana. Unawapenda wapendeki?
Si hivyo vile. Maumivu ni song yenye nimependa. Actually sikuwa na expect ingetokea hivi. Because initially, vile nimekueleza, vile nilikuwa nimeenda kwa studio this holiday, nilikuwa nimesema let me package myself, nijaribu kuingia studio, yani nijichallenge, ndio nione matokeo yake.
Ah.
Fika studio, actually, there is my other guitarist anaitwa Big Joe, ndio tulienda na yeye, so anaitwa Joseph, ako pale tu nyuma.
Yuko pembeni.
Yeah, iko pembeni.
Ni Bwana Ng'ethe ama nani?
Yes.
Ah, I know that guy. Aha.
Alinichallenge sana na pia amenisukuma. I thank him for that pia.
Aha.
So vile tulienda naye kwa studio, sikuwa nimemaliza Maumivu at all. Yani hata siku nilikuwa tu na verse 1 peke yake na chorus peke yake.
Okay. Ikabidi upate mwingine akuumize tena kidogo ongea.
Hapana, but sasa vile Haja alichoose hiyo song, I had to do it, but sikumaliza na sikuwa nataka nimwonyeshe yenyewe sijamaliza because ilikuwa first time kummeet personally. Huwa sitakangi mtu aone, nataka yani niende huko strong, yani I got this thing, ni mimi, yani naenda tu. So nikaingia kwa studio, hakuwa anajua like hata sijamaliza song. Niko tu kwa mic, nikasema, "Mel, sasa hujamaliza song, utafanya nini?" So the next thing I had to do ni ku come up with the lyrics hapo tu, like experience, personal experience, let me say, just say personal experience.
Yeah.
Nikasema, "This is an inspiration," because song nilikuwa nimeandika like 2 years ago actually, but ilikuwa imekwamia hapo chorus tu na verse 1 peke yake hivyo tosha.
Manze.
Kasema just na pia watu kenye wana go through pia, just live it out.
Ukawaimba wote.
Nikaimba tu na nikamaliza tu hiyo song hapo hapo tu hivyo.
Yeah. Tunaongea kuihusu, hebu tuihama hapa tucheze kidogo tu plak na nini tuisikie.
Hey. Hebu niambie kama kweli wanipenda, haya kweli twajua ni haja gani ujitenge mbali nami, na kama kweli unipendi tena niambie, ni hatia kuniumiza kimawazo, penzi la uchoyo sithamini, ni hatia kuniumiza kimawazo. Oh, naomba usinitese tese, mpenzi kuwa wazi, naomba usijitenge tenge mbali na mapenzi, naomba usinitese tese, mpenzi kuwa wazi, naomba usijitenge tenge mbali na mapenzi, Yeah, maumivu.
Beautiful. Beautiful, beautiful. Tunaweza pata hiyo video tuicheck, au sio? Hebu tucheck hiyo video tuone ikoje, alafu tukuje kazi kufunga kazi.
Yeah. Hebu niambie kama kweli wanipenda, haya kweli twajua ni haja gani ujitenge mbali nami, kama kweli hunipendi tena niambie.
Unitunze baby. Unabisha. Thank you. Unaimba vizuri sana. Gita maridadi kabisa tukifunga. What do you think unaweza ongea na mafans wako vile wanaweza kukufikia kwenye mitandao, wanaweza kukupigia simu na vitu kama vile. And before then, kuna message imekuja hapa inasema Ngure Ryan pia msanii mkubwa sana ametoka Maseno.
Oh, yeah.
You know Ngure?
Yes.
Same department,
Aha.
Yes.
same course.
Ala.
He's a big brother to me and Ng'ethe, yeah? Yeah.
Aha. Kwa hiyo mlikuwa mmekaa kwenye hostel moja kule Maseno.
Yeye ndo alinifunza Three Little Birds ya Bob Marley, ananiambia, "Come, let me show you.
Aha.
You do it like this." Yeah, he's a very, very great guy and I appreciate him.
Na akiwa huko amestay kwa hiyo lane sana ya kutangaza sana, haonyeshi sana hapo.
Yeah, but when he does, utashtuka.
Beautiful sana.
Yeah.
Yeah. Ongea na mashabiki sasa jinsi ambavyo wanaweza kukufikia, nambari ya simu, they can hala baby Gochna.
Oh yes. So mtandaoni utanipata kwenye Instagram, my YouTube channel na pia Twitter @onyoki_mel. Yes.
Onyoki_Mel.
Yes, na pia naweza penda mni support sana kwa hii muziki. It really matters actually. As a new artist sahii nimeona nimekaribia 3K views and it's really a big thing to me personally
3K views, yeah.
Na uliupload lini?
because jana.
Jana.
Jana at 12 noon.
So fast, imegrow sana.
Yeah, ni support ya watu because niko na mafans wengi sana huko, mafans wote, as in they've really showed me love.
Ma notification gang wakaingia huko.
Wengi sana,
Yeah.
Yeah.
wengi sana. So hivyo tu hiyo the pace nimeipenda.
But honestly, hiyo mziki maridadi na inaenda mbali sana.
So amen.
Yaani itachezwa na watu hata hawajawahi ongea na wewe, hawajawahi kujua unaitwa nani. Hiyo ndio hit ukua.
Amen.
Lakini yani inajipeleka, au sio? Si mnacheki? Umecheki walivyoanza kulia kina Ng'ethe hapa? Walivyoanza kulia kina Jesse hapa, na ni mrasi, ni mtu hard. Angalia sawa.
It's a healing actually. Nilipenda cause watu wote wenye both men na ladies, sijaongelelea ladies peke yake.
Wako ndani eh.
Juu unajua pia also ladies hurt men. So as in kuwa tu wazi, as in kama umependa mtu tafadhali mwambie, usimwaste time.
Yeah.
As in
Lakini asante nyinyi ndio mnajua kulia sana. Ndio. Mnalia mpaka kwa niaba yetu.
wanawake. Ndio hiyo sasa.
Your time.
Thank you. Support my sister. We are hoping that you're going to love the music that is going to come out of her and the rest of the band. Yeah, we're here to give you some good vibes. So catch the vibe and spread the vibe. Thank you.
Kitu asifanyi sana. You have something to say? Naona unakaa unataka kuna kitu bado hujasema uko.
Niko tu sawa.
Uko tu sawa.
Thank you. Thank you so much.
Yeah, thank you.
Yeah, kila kitu kizuri ambacho unakifanya katika maisha yako, chukua pumziko, manake ukirudi kama hujachukua huwezi kuwa na nguvu. Na ndio maana kijana Msudani, sauti ya kiume usipime, Laban Shaban, ninafanya hivyo.